Mapema asubuhi ya leo, Waziri wa Madini Anthony Mavunde anafika hapa mkoani Singida. Akizungumza na wachimbaji hawa, anasema hatua za serikali katika sekta hii ziko bayana.
Sekta ya madini imeingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi trilioni 1.7, sawa na asilimia 113 ya malengo tuliyowekewa. Hii ni kazi anayoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania unaongezeka.
Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwa vyovyote vile soko la madini ya dhahabu, ya madini yote yafanyike hapa Tanzania na tuite soko la Afrika, na ikiwezekana serikali itoe kodi kabisa, sisi tutapata kodi kwa namna nyingine. Mimi hilo ndio ombi letu kwamba sasa Dubai iwe ni Tanzania na isiwe wapi, kwa sababu amani tunayo na sababu tunayo.
Waswahili na misemo yao, mgeni njoo mwenyeji ashibe. Ni sawa na Singida kutumia nafasi hiyo kujivunia mafanikio katika sekta hii.
Singida, swala la madini na uchimbaji wa madini ni swala kuu la uchumi katika mkoa wetu. Tuna mambo matatu: kilimo, mifugo na uchimbaji wa madini.
Tulikuwa tukikusanya bilioni 6 kwa mwaka, lakini hivi sasa Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Singida unaweza kukusanya bilioni 25.7, na hivi mwaka wa fedha uliopita tumevuka lengo kwa asilimia 109.
Kupitia ardhi tunayochimba ambayo tuliambiwa ni asili ya maendeleo, tumegawiwa maeneo 6 ya kuchimba, na maeneo haya tuliyopewa hatukupewa maeneo tu, tumepewa maeneo ambayo yako kwenye ukanda wa madini.
Shauku yangu ni kutaka kusikia walau neno moja kutoka kwa wachimbaji hawa waliojitokeza hapa.
Wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana. Wametoka kwenye ule uchimbaji wa ramli ambao tulikuwa tukiaminishwa kwa miaka ya nyuma. Leo tumeletewa mashine za kudrili na umesikia mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo itanufaika kupata mashine mojawapo kwa ajili ya utafiti kwenye leseni zetu.
Kufikia 2030 wachimbaji wadogo tutakuwa na sisi tumefika kwenye kiwango kikubwa. Kuna watu walikuwa wameshahodhi maeneo kwa mfano hii hapa Sekenke, akaja akatupatia leseni, sasa tunachimba kwa uhuru, tumepata hela.
Ni mafanikio katika sekta hii ya madini kwa kipindi cha miaka 4 ndicho kilichowasukuma wachimbaji na wadau hawa kufanya kongamano hili la kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake katika sekta hii.